Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya Bambika TV 254. Naam, hatimaye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameonekana kutofautiana na pendekezo la Rais William Ruto kuhusiana na pendekezo la kubuni afisi ya kinara wa upinzani. Raila ameweka bayana kwamba kwa sasa hawezi kushawishika na kubuniwa kwa afisi tu, kwani hiyo ni sehemu moja ya maswala kadhaa iliyopendekezwa katika mpango wa BBI ambao Rais William Ruto aliupinga. Ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga amepinga hatua ama pendekezo la Rais William Ruto kuweza kubuni afisi ya kinara wa upinzani. Na siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia kumekuwa na tetezi na penyenye kwamba huenda kinara wa upinzani akaweza kubuniwa afisi yake yeye kama kinara wa upinzani, na ni jambo ambalo ama ni hoja ambayo iliweza kuungwa mkono na Rais William Ruto, akasema kwamba itakuwa vyema kama kinara wa upinzani atakuwa anabuniwa afisi yake na vilevile naibu wake pia awe na afisi yake. Lakini hapo jana tuliweza kushuhudia kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiweza kujitokeza peupe na kuweka wazi kwamba yeye hakubaliani na pendekezo hilo la kuweza kutengeneza ama kutengeneza afisi kwa kinara wa upinzani. Na Raila amesema kwamba yeye amekuwa kwenye afisi na kwa hivyo hana haja ya kuwa na afisi kama kinara wa upinzani, kwani ameweza kuhudumu kama waziri mkuu na haoni umuhimu wote wa kuwekewa afisi yake. Badala yake Raila amesema kwamba umefika muda wa kuweza kufanyia katiba marekebisho na baada ya katiba hiyo kuwepo kwa miaka 12. Kinara huyo pia amesema kwamba kuanzia mwaka ujao ataanza mchakato wa kubuni mabunge ya wananchi ili kufanya marekebisho. Sijui kauli yako ni ipi mtazamaji wangu kuhusiana na swala hili kwamba kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba yeye hakubaliani na pendekezo la Rais William Ruto la kuweza kubuni afisi ya kinara wa upinzani. Naam, achia comment kwako pale chini na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe, na vilevile kama hujapiga like kwako, make sure unapiga like kwako ndani ya Bambika TV 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.